Ninawasalimu kwa jina la Yesu.
Nariko ndavuga ati ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Kwa majina ni Faida Esperance.
Mu mazina nitwa Faida Esperance, ndi umumama ndubatse,
Ni mama, nimeolewa na mume wangu anaitwa Pierre Zirubusa.
n'umufasha wanje yitwa Pierre Nzirubusa,
Ni mtumishi wa Mungu ndani ya kanisa la Adonai Revival Church,
ni umukozi w'Imana mu ishengero rya Adonai Revival Church,
chini ya mafuta ya mchungaji wangu Ndize Rome.
munsi y'amavuta ya Ndizeye Romain.
Hapo niko mwimbaji, hapo niko mhubiri na mengine neema ya Mungu imenipa.
Aho ndi umuririmbyi, aho ndi umuvugabutumwa.
Tunakwenda kujifunza.
Tugiye kwigisha twese.
Teme inasema hivi:
Aho thème y'inyigisho iravuga ngo
thamani ya mwanamke ndani ya familia, ndani ya taifa na ndani ya kanisa.
agaciro k'umukenyezi mu muryango, mu gihugu no mu ishengero.
Kitabu cha Mithali
Igitabo c'Imigani
sura yake ya 31
igice cyawo ca 31.
mstari wake wa 10.
Umutwe w'amajambo uranditse ngo ishimwe ry'umugore aroranye.
Ego.
Umugore aroranye ninde yomuronka? Kuko ari uw'igiciro kurusha utubuyenge twitwa marijani. Umutima w'umugabo wiwe wama umwizigira, kandi we ntihabura inyungu.
Amen. Amen. Mnaweza mkakaa, Mungu awabariki.
Murashobora kwicara, Yesu abahezagira.
Shangilia kwa ajili ya neno la Mungu.
Reka duhe amashi kubw'ijambo ry'Imana.
Haleluya.
Amen.
Nataka amina yako inipe nguvu.
Ndashaka amina yawe intera intege.
Haleluya.
Haleluya.
Thamani ya mwanamke ndani ya nyumba yake, ndani ya taifa, ndani ya kanisa.
Agaciro k'umukenyezi mu rugo rwiwe, mu gihugu no mu ishengero.
Nitakwenda taratibu ili uweze kuelewa kile ambacho Roho Mtakatifu aliweka ndani mwangu.
Ndagenda buhoro buhoro kugira ngo ugende uratahura ico Mpwemu yarashize muri jewe, kugira ntutakaze, ntugume uhombe.
Usiweze kupoteza. Wewe ni wa thamani.
Wewe uri uw'agaciro.
Tunaposema thamani ni nini?
Tuvuze ati agaciro ni iki?
Thamani ni kitu kinachoonyesha ukubwa
Agaciro ni ikintu kigaragaza ubukuru canke icubahiro canke akamaro canke agaciro.
au heshima au faida au umuhimu. Inaweza kuwa kitu au akawa mtu.
Kirashobora kuba ikintu canke akaba umuntu.
Kwa utafsiri mwingine, ili kitu au mtu awe wa thamani
Mu yindi nsiguro, kugira ngo umuntu canke ikintu kibe ic'agaciro
ni kutokana na umuhimu wake au faida yake kwa familia,
bivana n'akamaro kiwe canke n'agaciro kiwe mu muryango, mu ishengero canke mu gihugu.
kwa kanisa au kwa nchi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na kama thamani ipo,
Nimba hari agaciro rero,
kumbe sasa kuna mtu au kuna mwanamke ambaye sio wa thamani.
bisigura yuko hari uwundi muntu canke umugore atari uw'agaciro.
Kama kunasemekana mwanamke mwema, ni nani awezaye kumuona?
Nimba bivuga ati umukenyezi, umugore mwiza, ninde yomuronka?
Maana yake kuna mwanamke ambaye siye mwema, iko rahisi kupatikana.
Bisigura ko hari uwundi mugore atameze neza canke atari mwiza yogaragara akaboneka,
Maana huyo mwanamke ambaye ni mwema
kuko uyo mukenyezi ameze neza canke mwiza ni uw'agaciro, ni uw'agaciro, n'agaciro kiwe
ni wa thamani, ni wa thamani, na thamani yake inadhihirika na yale ambayo yako ndani mwake.
kagaragazwa n'ibiva muri we, biri muri we.
Thamani yake inadhihirika kwa matendo anayoyatenda.
Agaciro kiwe kagaragara kubw'ibikorwa akora.
Thamani yake inadhihirika kwa kazi anazozifanya.
Agaciro kiwe kagaragazwa n'ibikorwa akora.
Mwambie jirani yako, je, uko wa thamani?
Baza mugenzi ati mbega uri uw'agaciro?
Muulize, wewe ni wa thamani?
Baza uwo mwicaranye ati mbega uri uw'agaciro?
Wamama tuache hivyo, tuulizane, je, wewe ni wa thamani?
Bamama nitureke ivyo, tubazanye, mbe turaba agaciro?
Unajua ndani ya ndoa mume wako anaweza kuona kama uko wa valeur,
Urazi mu rugo umugabo wawe arashobora kumenya neza yuko uri uw'agaciro, ariko mu ishengero ntitubone ko uri uw'agaciro.
lakini ndani ya kanisa tusikuone kama uko wa valeur. Ndani ya nchi kukazi unakoshinda wasikuone kama uko wa valeur.
Mu gihugu ku kazi wirirwaho ntibakubone ko ufite agaciro.
Sasa ili mtu aitwe wa valeur au wa thamani inatokana na nini?
Kugira ngo umuntu yitwe uw'agaciro cyangwa uwa valeur biva kuki?
Ni tabia njema.
Ni ingeso nziza.
Sema na mimi, tabia njema.
Vugana na subiramo ati ni ingeso nziza.
Tabia njema ndiyo inamtenganisha mwanamke na mwingine.
Ingeso nziza niyo ituma umugore n'uwundi batandukanya,
Anakuwa umoja na mwingine wanatofautiana
umugore ku wundi bakagira ibibatandukanya,
kwa sababu ya kile kiko ndani ya umoja hakiko ndo kiko ndani ya mwingine. Ni tabia.
kuko ikiri muri umwe sico kiri mu wundi. Umva nizo ngeso.
Biblia inatuambia mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Bibiliya iratubwira ati Umugore mwiza ninde yoshobora kumuronka?
Maana thamani yake inapita marijani.
Kuko agaciro kiwe karuta utubuye twa marijani.
Marijani yanapatikana kwa wakati mtu anayatafuta chini ya bahari,
Marijani aboneka mu gihe umuntu yagiye munsi y'ikiyaga akayahigayo kandi akayaronka.
anayapata, na wakati wanayapata ndio wanatutengenezea ni mabiju ya kuvaa,
Rero marijani iyo bayironse munsi y'ikiyaga niyo bakoramo ibi byose twambara, amabiju, niyo bakuramo aya mashenete cyangwa amaherena asa na or, bikaboneka.
ndio wanatufanyia ni mashenete zinafanana kama or, yanapatikana. Lakini ili yaweze kupatikana itamgharimia mtu kuingia ndani na kutafuta zaidi.
Ariko kugira ngo biboneke birasaba umuntu ko akoresha inkomezi ziwe akinjira mu kiyaga kugira ngo aronke marijani.
Biblia inatuambia huyo mwanamke wa Valere anazidia hayo marijani.
Bibiliya iratubwira yuko uyu mugore w'agaciro arusha ayo mabuye y'agaciro ya marijani.
Na kutakia awe wewe katika jina la Yesu.
Ndakwifuriza ube mugore w'agaciro nka marijani.
Thamani ya mtu inaonekana tena kwa mambo matatu.
Agaciro k'umuntu kandi kagaragara mu bintu bitatu.
Thamani ya mwanamke inaonekana kwa mambo matatu.
Agaciro k'umukenyezi kagaragara mu bice bitatu.
Namba moja, maisha ya haki.
Icya mbere, ubuzima bwo kwezwa canke bwo kugororoka, bwo kwera,
Maisha ya haki.
ubuzima bw'ubugororotsi,
Maisha ya kutembea na Mungu.
ubuzima bwo kugendana n'Imana.
Unatamani ukuwe wa thamani ndani ya nyumba yako?
Mbega urifuza kuba uw'agaciro mu rugo rwawe?
Unatamani ukuwe wa thamani ndani ya kanisa lako?
Urifuza kuba uw'agaciro mu ishengero ryawe?
Tembea katika haki.
Gendera mu kuri,
Ujitofautishe na waovu.
witandukanye n'abakora ibibi, witandukanye n'ababi,
Ujitenganishe na wabaya. Watakutafuta maana wewe ni wa thamani.
bazokurondera kuko uri agaciro.
Amina yako itanitia moyo.
Amina yawe irantera intege.
Thamani ya mwanamke namba 2 inapatikana pale ana hofu ya Mungu ndani mwake.
Agaciro k'umugore, icya kabiri, kaboneka mu gihe afise gutinya Imana muri we.
Hofu ya Mungu inampatiaka mtu kukimbia dhambi.
Gutinya Imana iha umuntu guhunga icaha.
Hofu ya Mungu inampatiaka mtu kujitenga na marafiki wabaya.
Ugutinya Imana guha umuntu kwitandukanya n'abakora ibibi.
Hofu ya Mungu inampatiaka mtu kukimbia maovu.
Gutinya Imana guha umuntu guhunga ibibi.
Hofu ya Mungu inapatiaka mtu kusikia sauti ya Mungu.
Ugutinya Imana guha umuntu kumvira ijwi ry'Imana.
Kuna watu Mungu alikwambia usitembee nao kulingana na yale yako ndani mwao.
Hari abantu Imana yakubwiye ati tandukanya n'aba bantu.
Mungu alikuita, alikupatia vipawa na karama, anatamani kukupeleka mbali.
Imana yaraguhamagaye, Imana iguha ingabire n'ibintu byinshi. Imana igashaka kukuzamura igutware kure.
Alikukatazaka kutembea na fulani.
Hari abantu yakubuje ko mugendana.
Mwenye hofu ya Mungu
Rero ufise ubwoba bw'Imana muri we, niwe wiyumvira ijwi ry'Imana.
ni mtiifu wa sauti ya Mungu. Utanielewa tu.
Urantahura tu, sinizanye kandi sinisabiye invitation.
Sikujileta hapa na sikujilombea invitation. Kama mbingu ndio zimenileta hapa, naamini hautatoka jinsi ulivyoingia.
Nimba ari ijuru ryantumiye hano, ndizera ko utaza gutaha uko waje.
Mungu anahitaji mwanamke mmoja hapo.
Imana irakeneye umukenyezi umwe ko akira.
Mimi mu maisha nakataa kudharaulika.
Jewe mu buzima
Sisi wanawake huwa wanatudharau sana.
ndanka gusuzugurika kuko abakenyezi turasuzugurika.
Petetri hapa kwenu habiko.
Ngira ngo ngaho iwanyu ntimusuzugurika.
Unasikia makanisa wanawake ndio wanabomoa kanisa, wanawake ndio wabusutwa, wanawake ndio wanawake tu, wanawake
Mu mashengero umva abagore n'abasutwa nibo basambura amashengero, mumva mu mashengero n'abagore n'abagore gusa bakora ibi.
hapa mwe habiko.
Ndibaza ko ngaho atabihari, ariko reka ndakubwire, isi ata mukenyezi ntinaberewe,
Lakini acha nikuambie, dunia bila mwanamke kwanza haipendezi. Mwanaume bila mwanamke
umugabo ata mukenyezi ntakwiye.
haenei. Nyumba yenye haina ndani mwanamke
Inzu itarimo umukenyezi nta munezero ubamwo nk'umumama.
haina furaha. Wewe ni wa thamani.
Wewe uri uw'agaciro, wewe uri uw'agaciro, wewe uri uw'agaciro.
Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Thamani ya mwanamke namba 3 inadhihirika pale ana matendo mema.
Agaciro k'umukenyezi ikigira gatatu kagaragara mu gihe akora ibikorwa vyiza.
Haleluya.
Amen.
Matendo mema.
Ibikorwa vyiza.
Si tuna mifano iliyo hai katika Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume
Turafise ama exemple canke mu gitabo c'Ivyakozwe n'Intumwa.
sura ya 9:36.
Ivyakozwe n'Intumwa igice ca 6 umurongo.
Mwanamke aliyekuwa wa matendo mema anaitwa Dorkasi,
Umumama yitwa Dorcas muri Bibiliya
alisaidia watu, alikuwa ni wa thamani kwa kipindi kile,
yafashije abamama ko yari uw'agaciro muri ca gihe, arafasha abantu.
akasaidia watu. Hata mauti ilipokuja watu walipiga kelele wakamwita Petro, wengine wakufe, lakini hapana huyu.
N'igihe urupfu rwaza kuri we, abamama barakomye induru baravuga ati uyu ntapfe maze hapfa abandi.
Acha nikwambie, matendo mema ni akiba, Tenda mema ndani ya kanisa lako.
Kora ibyiza mu ishengero.
Unatamani kuwa wa thamani?
Urifuza kuba agaciro?
Tenda mema ndani ya taifa lako.
Kora ibyiza mu gihugu cyawe.
Hata ukitoweka,
Nubwo uwo kugwa ugapfa, ibyiza bizokuvugira bigukurikire,
mema yako itasema milele, na watoto wako wataishi mema uliyoyatenda.
n'abana bawe bazobaho kubw'ubuntu n'ibikorwa byiza wakoze.
Haleluya, haleluya! Mwanamke, wewe ni wa thamani.
Mugore, wowe uri agaciro.
Acha nikwambie jinsi uko wa thamani ndani ya ndoa yako, kwa mume wako.
Reka ndakubwira ukuntu uri uw'agaciro mu rugo rwawe, ku mufasha wawe.
Kitabu cha Mwanzo 2:18, Bwana Mungu anasema si vyema mtu awe peke yake,
Itanguriro 1:18, ijambo ry'Imana rivuga ngo si byiza ko umugabo aba ari wenyene,
nitamfanyia msaidizi
ndamuremera umufasha asa nawe.
wa kufanana naye. Huyo msaidizi, sema ni mimi, sema ni mimi, sema ni mimi, sema ni mimi.
Uyo mufasha, uyo ni jewe. Vuga ati: "Uyo ni jewe." Vuga ati: "Uyo ni jewe."
Mwanamke wewe ni msaidizi.
Mugore, wowe uri umufasha.
Nikifika hapa kumsaidizi nasikiaga raha sana, maana Mungu alimheshimu mwanamke akamthamini, akampatia jina la kufanana naye.
Ngeze ngaho kwigisha kumufasha ndishima. Imana yarubashe umugore, iramuha agaciro, imuha izina risa nayo.
Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Mpwemu Yera yitwa nde? Mufasha.
Tuivuke neza. Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Mpwemu Yera yitwa nde?
Sasa wewe ni majina wa nani?
Umufasha. Wowe witiranwa nande? Na Mpwemu Yera.
Sijui kama ulikuwa unakumbuka hapo kitu.
Sinzi ko wari ukibuka ako kantu.
Yesu anasema nataka kupanda lakini sitawaacha yatima.
Yesu yavuze ati ngo ngira nduga ariko sinzobasiga nk'imfubyi, ninakugwa nkagenda, Mpwemu Yera azobazako.
Mimi nikiondoka atawajilia msaidizi. Mungu naye mu bustani ya Edeni anamwambia, anamuonea Adamu huruma, ninakuletea msaidizi.
Imana nayo mu itongo rya Edeni, Imana igirira ikigongwe Adamu, iramubwira ati: "Ndakuzanira umufasha."
Wewe ni wa thamani.
Wowe uri uw'agaciro, mukenyezi.
Haujijui tu wewe ni wa thamani.
Wowe ntiwiyizi, ni ukuri uri uw'agaciro.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Acha nikukumbushe thamani yako vile ilivyo.
Reka ndakwibutsa agaciro kawe ukuntu kameze.
Mwanamke ndiye wa kwanza kuwa mwalimu wa kutengeneza mtoto hata kama hakwenda shule.
Umukenyezi niwe wa mbere yigisha umwana n'aho atagiye ku ishuri.
Unaweza kuwa hujui kusoma na kuandika, lakini unamfundisha mtoto bado angali tumboni anapozaliwa.
Ushobora kuba utazi gusoma no kwandika, ariko ukigisha umwana akiri mu nda yawe.
Mwanamke ndiye mwalimu wa kwanza.
Umukenyezi niwe mwigisha wa mbere w'umwana.
Ukikumbuka hiyo, kunywa hata koka mbili tatu, basi ujipatie felicitation, wewe ni wa thamani.
Wibutse ivyo, wihereze kokayine canke wikeze kuko uri uw'agaciro.
Mwanamke ndiye daktari wa kwanza wa kujua kama mtoto anaumwa na hakusomeaga kiganga.
Umukenyezi niwe dogiteri wa mbere amenya ko umwana arwaye atize ubudokiteri, atize médecine.
Sasa ukivijua, ujipatie felicitation.
None wimenye, ni wikeze, wihe félicitation.
Usisubiri wakupongeze, jipongeze.
Nturindire ngo bazogukeza, ni wikeze wowe ubwawe.
Sema mimi ni wa thamani.
Mvuga ati: "Je ndi uw'agaciro."
Oh la la, mimi ni wa thamani.
Aha, je ndi uw'agaciro.
Mwanamke ndiye wa kwanza Mungu alifunguaka macho, anaonaka mambo yenye mwanaume haonaki.
Umukenyezi niwe wa mbere Imana yuguruye amaso, aza abona ibintu abagabo batabona.
Na anayaonaka haya.
Kandi abibona gute?
Mungu alimpatia kama mwanamke akili
Imana yahaye umugore ubwenge
ya utambuzi wa kujua mambo ambayo hayajatokea
gutahura ibitarashika n'umugabo ntabimenye.
na mwanaume asiyaone. Wewe ni wa thamani.
Wowe uri uw'agaciro.
Mwanamke Mungu alimpatia uwezo wa ukombozi, wa kukomboa ndoa, wa kukomboa kanisa, wa kukomboa nchi kupitia magotoloji yake. Wewe ni wa thamani.
Imana yahaye umukenyezi ubushobozi bwo gukiza urugo, bwo gukiza ishengero n'igihugu kubw'amavi yiwe no gusenga.
Iko sawa wenye niko nao hapa wafanyaki wenye niko nasema.
Ndibaza ko abari ngaha badakora ivyo ndiko ndavuga.
Haleluya! Wewe ni wa thamani, usiruhusu mtu akudharau, usiruhusu.
Wowe uri uw'agaciro, ntiwemere umuntu uwo ari we wese ko agusuzugura.
Jinsi ulivyo kote
Uko nyene umeze, uko nyene waje,
ulikuja kwa mpango wa Mungu.
waje kubw'umugambi w'Imana.
Na yule mume ambaye uko naye, Mungu aliona kama mnafaana, mnastahiliana.
N'uriya mugabo muri kumwe, Imana yabonye ko mujanye.
Na kanisa uko ndani, Mungu aliona kama hapo ndio kuna baraka zako.
N'ishengero urimwo, Imana yabonye yuko ariho hari umugisha wawe.
Tumika sehemu yenye hautatumikaka tena.
Rero yikorere nk'uko utazigera uyikorera kandi.
Katika nchi fanya ambako unatumika, Mungu alikutia pale kwa kusudi.
Mu gihugu cyawe, mu kazi, ukore ibitandukanye n'iby'abandi kuko ntusa n'abandi.
Fanya tofauti kuliko wengine. Tukomboe wakati.
Tujane N'umwanya.
Tukomboe wakati. Siku hizi kuna surprise mbili ziko mdunia.
Muri iyi minsi hariho amasurprise abiri ari mu isi.
Surprise ya kwanza, ukimkosa mtu maana yake yuko mbali.
Surprise ya mbere, ubuze umuntu, Uca wumva ati baramuhanze, ari ku mpanda.
Surprise zenye ziko mdunia siku hizi ni mbili.
Surprise ziri mu isi muri iyi minsi ni zibiri.
Ukimkosa mtu mkartie, maana yake amelala mbali.
Ubuze umuntu muri quartier, ni ukuvuga ko aryamye ku mpanda.
Ukimkosa mtu mkartie, maana yake alipanda ndege akaenda Ulaya.
Ubuze umuntu muri quartier, ntibisigura ko yuriye indege akagenda i Buraya.
Wewe kuwa hapa na kusikia ya maneno,
We kuba uri ngaha uno munsi wumva aya majambo, Nturekipere umwanya.
komboa wakati. Hata ukiondoka, jina lako likumbukwe kwa sababu wewe ni wa thamani.
Naho wokugwaho, ryawe ryibukwe kuko uri uw'agaciro.
Najua hata nikitoka leo, natoka hapa naenda mbinguni,
Ndazi uno munsi naho nova ngaha nkaja mw'ijuru, nzokwibuka kuko nari ngaha kuri iki gicaniro.
nitakumbukwa maana nilikuwa hapa, niko wa thamani. Haleluya. Nilikuwa nasema ndani ya ndoa mwanamke uko wa thamani.
Nako ndavuga ati mu rugo umugore uri uw'agaciro, wewe uri umufasha, wewe uri umwigisha wa mbere, wewe uri umudokiteri wa mbere, wewe uri umusenzi.
Wewe ni msaidizi. Wewe ni mwalimu wa kwanza. Wewe ni daktari wa kwanza. Wewe ni mwombezi. Shangilia basi Yesu kwa makofi.
Nimukomere Yesu amashi basi.
Alikuamini, akakufanya kuwa mama.
Yarakwizeye akugira kuba umumama.
Sema mimi ni wa thamani
Vuga ati je ndi uw'agaciro mu gihugu.
katika taifa. Mwanamke anaweza kuwa kiongozi na kuokoa mambo yaliyoharibika kwa nguvu zake na kwa akili zake
Umukenyezi ashobora kuba uw'agaciro akarokora ivyo ariko birononekara ku bw'agaciro kiwe n'ivyo ashoboye gukora mu gihugu.
ndani ya nchi. Si tuna mfano ulio hai ndani ya Biblia?
Turafise uburorero butari buke muri Bibiliya.
Mimi sitakupeleka nje katika akili za kibinadamu na kuingiza ndani ya neno la Mungu.
Ndetse ndagutwara hanze mu bwenge, ndakwinjiza mu ijambo ry'Imana.
Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 9.
Igitabo ca Esiteri igice ca 4 umurongo wa 4 kugeza ku 9.
Utamwona ni mwanamke mwenzetu.
Urabona ko ari umumama nka twebwe.
Wakati adui amesimama ili kuangamiza taifa la Wayahudi,
Igihe umwansi yavuga kugira ngo ayogeze canke akureho ubwo
ageseze Abayuda bose muri Shushani.
ageseze mu Abayuda bose,
Ndugu yake Mordekai ambaye ni binamu yake alisimama akakumbuka Esta yuko pale, kupitia yeye nitamkimbilia ili taifa liweze kupona.
Moridekayi yaributse ko Esiteri ari harya, ndamwiruka ngo igihugu gikire canke Abayuda barokokwe.
Nauliza swali,
Ndabaza ikibazo,
walipona hawakupona?
mbe barakize canke ntibakize?
Barakize change ni bakize?
Barakize canke ntibakize Kubera Esiteri?
Kubera nde? Esther yari umugabo, yahora yambara amakoti, yari nde?
Oya, umukenyezi.
Kama aliweza kuokoa, wewe unaweza na wewe.
Yakije nawe ntushoboye gukiza na wewe.
Tuna wengine mfano ndani ya Biblia.
Iyindi example muri Bibiliya,
Mwanamke mwingine ambaye alikuwa na function tatu,
uwundi mukenyezi yari afise ibikorwa bitatu canke fonction zitatu,
akajua kama niko wa thamani.
acamenya yuko ari uw'agaciro.
Alikuwa nabii,
Yari umuvugishwa,
alikuwa mke wa mtu mwolewaji,
yari umumama yubatse,
alikuwa pia mwamuzi.
yari umucamanza.
Huyo ni nani?
Uyo ninde?
Huyo ni nani?
Uyo ninde?
Kama mwanamke mwenzetu aliweza kusimama kipindi kile
Nimba umukenyezi nka twebwe ashobora guhagarara muri ca gihe mu gihugu,
ndani ya nchi, hapakuonekana mfalme, lakini Mungu akaruhusu kama kipindi cha waamuzi,
ntihabonetse umwami, ariko umwami aravuga ati ntihabeho igihe c'abahanuzi, c'abacamanza.
chama cha manza, na pakasema mwanamke anaitwa Debora,
Barahitamo umumama yitwa Debora,
akajua kutembelea function zake, akikuwa mbele za Mungu ni nabii, anasikia message anaipeleka kwa watu.
aramenya kugendera ibikorwa vyiwe ari imbere y'Imana, n'umuvugishwa, akumva message ivuye ku Mana akayitransmita ku bantu.
Akikuwa nyumbani ni mwanamke muolewaji, anajua muda wa kupika, anajua muda wa kutandika, anajua muda wa kuangalia mume, anajua muda wa kufanya mapasho ya mwanamke.
Ari mu rugo rwiwe, ni umumama yubatse, arazi igihe cyo guteka, arazi igihe cyo gusasa, arazi igihe cyo kuraba umugabo, arazi igihe cyo kuraba ibikorwa by'umukenyezi.
Akikuwa chini ya mti ni mwamuzi.
Ari munsi y'igiti, ni umuhanuzi.
Watu wakileta mashtaka anajua jinsi ya kukata kesi, na
Abantu bazanye ivyo baje ibirego, akamenya ukuntu abiroranya.
kila kitu alikifanya bila kuumiza kingine.
Ikintu cyose yagikoze atababaje ibindi.
Kama Debora aliweza, na wewe unaweza katika jina la Yesu.
Nimba Debora yarashoboye, nawe urashoboye mu izina rya Yesu.
Sema ninaweza kwa jina la Yesu.
Vuga ati ndashoboye mu izina rya Yesu.
Jamani, tuko pamoja, lakini kuna kitu uko unapokea.
Mbega turi kumwe? Hari icyo uriko urakira?
Wewe ni wa thamani.
Uri W'agaciro.
Naingia ndani ya kanisa.
Ngiye mu ishengero.
Nimemaliza ndani ya nyumba Nikaingia ndani ya taifa ambayo ni nchi.
Naje mu rugo, ngenda mu gihugu arico gihugu nyene, ngiye mu ishengero naho.
Naingia ndani ya kanisa. Mwanamke ana nafasi kubwa ndani ya kanisa.
Umumama afite igikorwa kinini cyane mu ishengero.
Mungu alimwamini mwanamke,
Umumama yarize, Imana yarizeye umumama,
akampatia vipawa, akampatia karama, akampatia na huduma.
imuha ingabire n'ibindi byinshi.
Mwanamke anaweza kuwa mwinjilisti.
Umumama ashobora kuba umuvugabutumwa, umumama ashobora kuba umusenzi, umumama ashobora kuba umuririmbyi, ashobora kuba umufasha mu ishengero.
Mwanamke anaweza kuwa mwombaji. Mwanamke anaweza kuwa mwimbaji. Mwanamke anaweza kuwa msaidizi wa kanisa. Mwanamke anaweza kuwa mtu wa kushauri wengine ndani ya kanisa.
Umumama ashobora kuba umuhanuzi mu ishengero,
Mwanamke anaweza kuwa muombaji ndani ya kanisa.
ashobora kuba umusenzi mu ishengero.
Mwanamke anaweza kutumikia huduma yake ya kusaidia watu, kulisha watu, ukarimu ndani ya kanisa.
Umumama ashobora gukora ibikorwa byiza bya charité mu ishengero.
Mwanamke anaweza kuwa na mambo mengi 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 mengi.
Umumama ashobora kuba afite ibikorwa byinshi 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 mu ishengero.
Geukia jirani yako.
Hindukira mugenzi wawe, mubaze ati: "Ukora iki mu ishengero?"
Muulize, unafanya nini mkanisa leo? Muulize tu. Unafanya nini mkanisa leo?
Mumbarize ati: "Wowe ukora iki mu ishengero?
Unafanya nini mkanisa leo?
Ukora iki mu ishengero?"
Tukijua kama tuko wa valeur,
Tumenye neza ko turi ab'agaciro,
tutawapeleka wababa ndani ya kanisa.
tuzobatwara abagabo bacu mu mashengero dusengamo, tuzotwara igikorwa mu ishengero, tuzofasha, dufate amaboko abungere mu ishengero, tuzobasapotinga, tubafate amaboko abakozi b'Imana.
Tutapeleka huduma ndani ya kanisa. Tutasaidia wachungaji ndani ya kanisa. Tutakuwa wasapota wa kazi ya Mungu ndani ya kanisa. Maana hata kipindi cha Yesu wanawake walimhudumia Yesu kwa mali zao.
N'igihe cya Yesu n'abamama bakoresha uburyo bwabo kugira ngo bafashe, barakoresha amahera yabo, barafasha minisiteri ya Yesu ngo itere imbere.
Walitumikisha pesa zao. Wakasaidia ministeri ya Yesu kusonga mbele. Una huduma gani ndani ya kanisa?
Bafise igikorwa nyabaki mu ishengero?
Una kazi gani ndani ya kanisa?
Igikorwa nyabaki ufise mu ishengero?
Unajua kujenga nini ndani ya kanisa?
Uzi kubaka iki mu ishengero?
Unatamani kuwa wa thamani?
Urifuza kuba uw'agaciro?
Mungu anahitaji ufanye kitu ndani ya ufalme wake.
Imana irifuza ko wogira icyo ukoze mu bwami bwayo.
Hiyo kimya naamini ni ya kusikia.
Ako gace rengera muriko murakurikirana.
Haleluya. Haleluya. Nimezungumza mambo matatu.
Navuze ibintu bitatu.
Nilikwambia nitaenda taratibu ili uweze kuelewa.
Navuze ati ndagenda buhoro buhoro kugira ngo tutahurane, n'umwanya wanje ndawubahiriza.
Na muda wangu nitauheshimu kama walivyonipatia. Nimesema thamani yako ndani ya nyumba.
Navuze agaciro kawe mu rugo: wowe uri umufasha, wowe uri umwigisha, wowe uri umudokiteri, wowe urakiza.
Wewe ni msaidizi. Wewe ni mwalimu. Wewe ni daktari. Wewe ni muokoaji. Nikasema thamani yako ndani ya taifa.
Ndavuga agaciro kawe mu gihugu, wowe urakiza.
Wewe ni mkombozi. Mungu alikutia pale ili uwe msaada.
Imana yagusize kugira ngo ube imfashanyo.
Nasema thamani yako ndani ya kanisa.
Agaciro kawe mu ishengero, mu gihugu no ni kabiri, gatatu ni mu ishengero.
Nilisema ndani ya taifa ya pili, hii ndani ya kanisa ya tatu. Ndani ya kanisa kuna vipawa viko ndani yako.
Mu ishengero hari ingabire ziri muri wewe, hari ikintu Imana yashyize muri wewe.
Kuna kitu Mungu aliweka ndani yako. Je, unavitumikisha au umeviacha vibaki hivyo?
Mbe urabikoresha cyangwa ukabireka uko nyene nyene vyibereho,
Alafu unatamani kuwa wa thamani.
hama ukifuza kuba uw'agaciro?
Nilikwambia thamani ya mtu inaonekana pale anafanya kitu muhimu au anafaidia kitu au watu.
Nakubwiye ko agaciro k'umuntu kagaragara mu gihe akoze ikintu kigirira akamaro abandi bantu.
Haleluya. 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 Tumechoka, niache.
Turarushe?
Kuna kile uko unapokea kweli?
Uriko urakira?
Kuna kitu Roho Mtakatifu anasema?
Hari ikintu Mpwemu Yera ariko arakubwira?
Basi Roho akufundishe zaidi ya kawaida kwa jina la Yesu.
Mpwemu Yera akwigishe kurusha uko ndiko ndigisha mu izina rya Yesu, agutahuze.
Zipo tabia zinazoharibu uthamani wa mwanamke.
Hari ingeso zonona agaciro k'umukenyezi.
Lakini acha niseme kwanza kriteria au sifa njema ya mwanamke wa thamani.
Reka mvuge critères canke ibimenyetso bitatu vy'umugore w'agaciro.
Wenye wako wanaandika munisamee. Nataka niseme hii ndio niingie mwezo tabia ili nisiwachanganye.
Ngira mvuge ibi, hanyuma ninjire muri izo ngeso.
Najua kuna watu wako wanaandika, najua kuna watu wako na register, najua wako hapa.
Hariyo abariko barafata amasanamu canke amajwi, hariho abariko barandika, ndazi ko bose bari ngaha.
Kriteria au sifa njema ya mwanamke wa thamani.
Ikimenyetso ca mbere kigaragaza umugore w'agaciro,
Na hiyo inamtofautisha na wengine.
kandi ico nico kimutandukanya n'abandi:
Usikubali kukuwa mtu wa kawaida kawaida.
ntiwemere kuba umuntu asanzwe, umuntu atagaciro.
Mimi nakuombea Mungu akutofautishe kulingana na venye viko ndani yako. Mungu akutofautishe, wewe njoo utafutwe, maana wewe njoo Wa thamani.
Ndakwifuriza ngo Imana igutandukanye n'abo bantu, ariko wewe abo bantu bakurondere kubw'agaciro wowe ufise bakubonako.
Mtu wa thamani anatafutiwaka.
Umuntu w'agaciro niwe aronderwa.
Sasa mwenye hana kitu ndani yake anajaa mihali.
Udafite ikintu muri we yuzuye gusa imihari n'imyidodombo.
Akisikia mtu anataja mtu Mama Chantal, Mama Chantal, unasikia huyo naye nini ni kimbele mbele huyu wai ajionesha. Chenye kiko ndani yake kinamfanya awe tofauti na wengine.
Ntiwidogere umuntu kanaka uvuga ati mama naka, mama naka niwe yishyira imbere muri byose. Oya, nikiri muri we agaragaza agaca agaragara nawe.
Hapo kwenu habiko. Biko kule mbali.
Ahangira mwabona ivyo biri hariya abantu bidodombera abandi.
Ukiona mtu anatajwa tajwa sana kwa mambo muhimu, maana yake yeye ni wa thamani.
Ubonye umuntu aguma avugwa avugwa cyane kubw'ibintu by'akamaro, ni ukuvuga ati wewe ni uw'agaciro.
Kuna mtu hata akishinda kanisani hawatajua kama alishinda.
Hari umuntu nubwo yose bamwishengero batamenya bamuzi, kuko ntacyo amaze mu ishengero, ntacyo amaze mu gihugu, ntacyo amaze mu ishengero cyangwa mu muryango.
Maana hafalii kitu kanisa, hafalii kitu nchi, hafalii kitu familia wala jamii. Lakini kuna mwingine akishinda na apôtre anajua fulani alishinda.
Hari uwundi muntu asibye mu ishengero na apôtre acamenya ati naka ntiyaje ntaboneka.
Akuwe wewe kwa jina la Yesu.
Uyo nabe wewe mu izina rya Yesu.
Oya, muri bake, akuwe wewe kwa jina la Yesu.
Abe wewe mu izina rya Yesu w'agaciro arondegwa ataje bamurondeza.
Unaweza kuwa haukusoma lakini vitu viko ndani yako
Ushobora kuba utize ariko ibiri muri wewe bikaba iby'agaciro,
vikakufanya wewe uonekane na upande na ufike mbali.
bikakugira uw'agaciro ukagaragara ukaduka ukaduka gushika hejuru.
Ega thamani yako sio ima nguo tunavala,
Erega agaciro kawe si aya mahuzu twambara, iri muri wewe.
iko ndani. Na wakati iko ndani, ukikubali kuitoa, watakutafuta, watakutafuta.
Rero kiri muri wewe, niwemera kuyisohora azokurondera.
Nataka Mungu akree akutafute.
Ndashaka Imana ikuremera abakurondera kubw'agaciro kawe, kuko icyo ufite muri wewe,
Wewe ni wa thamani.
wowe uri uw'agaciro.
Jicomporte kama mtu wa thamani.
Niwifate nk'uw'agaciro, ganira nk'uw'agaciro.
Ongea kama mtu wa thamani. Usizoeleki zoeleki.
Ni umuntu wo kumenyerwa n'abantu bose.
Watu wasijue côté faible yako.
Abantu ntibamenye intege nke zawe.
Bakikujua hii rangi, kesho wanakuona ingine hii rangi.
Uno munsi bakumenye kuri vert, ejo ukabe vert, ukaba jaune.
Ubachanganye changanye kupitia thamani yenye iko ndani yako.
Ntubacange ku bijyanye n'agaciro kawe, ntubacange.
Sikia sasa sifa zinazomtofautisha mwanamke wa thamani.
Umviza rero ivyo bimenyetso bitandukanya umumama w'agaciro.
Kwanza, hapatikani kiurahisi, anatafutwa.
Si umumama agaragara uko ashatse canke aboneka uko ashatse, baramurondera,
Sifa yake ya kwanza, anatafutwa.
ararondegwa,
Anatafutwa.
ararondegwa.
Na wanamtafutia nini? Hawamtafutii usutwa.
Ntibamurondera urusaku canke ati ngwino uvuge ico wavuze.
Aseme kuya aseme ulisemaka a a. Wanamtafuta maana wanajua kama atafaidisha kanisa.
Bamurondera kuko afise ico agiye kungurira ishengero.
Wanamtafuta maana wanajua kama anafaidisha taifa.
Bamurondera ko hari ico agiye gufashisha mu gihugu.
Nani alishakutafuta kwa mema?
Ninde amaze kukurondera ku bw'ivyiza canke baguhamagara mu baraza y'ubusuku ivyo wavuze?
Wala wanakuitaka tu mabaraza ya usutwa. Jina lako ushakuwa stari wa kuchonganisha chonganisha watu.
Izina ryawe ryarabaye umusitari, uramenyekana kubwo guteranya abantu.
Bwana atulinde hiyo kwa jina la Yesu.
Imana ibiturinde mu izina rya Yesu.
Thamani ya kwanza anatafutwa.
Ikimenyetso ca mbere, uyo mama ararondegwa.
Hiyo ni sifa yake inamtofautisha.
Ico ni ikimenyetso kimwe gituma arondegwa.
Sifa ya pili, anaaminika.
Icya kabiri ni umumama yizewe.
Sema anaaminika.
Vuga ati ni umumama yizewe.
Sasa niulize, mume wako anakuamini kweli?
Ndakubaza rero, umugabo warakwizeye?
Na hivi uko mkanisa, anaamini kama uko mkanisa?
N'ubwo wari mukaja mu ishengero, arizera ko uje muri mu gikorane?
Mbona najua kama unasema uongo sana mpaka hakuamini.
Canke azi ko uri umubeshi mpaka ntanakwizere, ntiyizere n'ivyo umubwira?
Sifa yake ya pili, huyu mwanamke mwema anaaminika.
Ikimenyetso cya kabiri cy'umugore mwiza ni uwizewe.
Mchungaji anamwamini,
Umwungere aramwizeye, ishengero rikamwizera,
taifa linamwamini, familia inamwamini,
umuryango ukamwizera, n'ishengero rikamwizera, mu gikorwa cy'Imana cya korale bakamwizera, n'umutima w'umugabo we ukamwizera.
kanisa linamwamini, korale inamwamini, na moyo wa mume wake unamwamini. Je, wewe anakuamini?
Mbewe barakwizera?
Akugendemo.